Uko busy. Muda simu zinaita. Oza. Kama kaa. Ah, iko live? Ah.
Tafadhali tunaomba tutoke nje ya uwanja, tutoke ndani ya pichi.
Chuma hicho hapo.
Tafadhali tunaomba tutoke ndani ya pichi.
Muda. Ankali.
Mwanangu pale singeweza kuja.
Muda yes.
Piga picha na striker pale mara moja.
Ankali.
Yes, huyo ni Mudathir Yahya Abbas, ambapo hapo alikuwa anajaribu kufanya mazungumzo mara baada ya mchezo kukamilika Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Mudathir aliweza kushinda magoli mawili na kubwa zaidi aliweza kuulizwa yeye binafsi amjisikiaje mara baada ya Yanga kuweza kupata ushindi huu kwa mara nyingine, na huenda nikasema kwamba ni mara yake ya kwanza Yanga kuweza kupata ubingwa tangu ahamie kwenye klabu ya Yanga. Na kubwa zaidi alijaribu kuzungumzia swala la FEISAL Salum ikiwa kama ni moja ya watu ambao wanatokea kule mkoani Zanzibar. Binafsi anajisikiaje kuweza kupokea ubingwa, anapishana na ndugu yake FEISAL Salum. Yeye alizungumzia kwamba alionyesha masikitiko kwa maana kwamba alitamani FEISAL awepo miongoni mwa wachezaji ambao na wenyewe leo wangeinua kwapa kwa pamoja kwamba wanakwenda kutangaza ubingwa na wanakwenda kuinua ama kutangaza kombe hili la NBC kwa mara ya 29 kwa mara inayofuata. Huyo ni Mudathir Yahya Abbas.
Na ile lundo la watu wenye uzoefu mkubwa.
Kwangu mimi niseme labda haikuwa na pressure kusema kweli, lakini ilikuwa inahitaji subra, inahitaji ustahimilivu, inahitaji utulivu pia.
Kwako wewe msimu huu kama mchezaji umefikia malengo yako uliyojiwekea?
Kwa hatua moja nimefikia malengo yangu, lakini kuna kikubwa ambacho nimejiwekea kwa uwezo wa Mungu, inshallah atafikia malengo na wananchi watafurahi na Tanzania tutaweka historia.
Kikubwa manake kwamba
Kikubwa ni kuchukua kikombe cha Federation. Hiyo haina shaka, sababu hawezi kuficha vitu, sababu unaenda kukutana nazo katika hadhara na mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo niseme tu tuna malengo ya kuchukua kikombe na pia tunajiandaa vizuri kuhakikisha tunafanya hilo jambo kwa uwezo wa Mungu na wananchi tuko pamoja, tunaanza kupambana kuhakikisha tunafanya hilo jambo.
Kwa mtu asiyemfahamu Nondo mwingine unamwambia.
Fainali mwisho kabisa wa mashindano, ina maana tukiingia fainali tayari sisi tumefanikiwa zaidi, kwa sababu tumecheza mpaka mwisho wa mashindano. Dalili njema za kuonekana kombe linakaribia kuingia Tanzania, tena timu yenyewe ambayo inataka kuchukua hilo kombe ikiwa ni Young Africans zinaonekana, na sisi ndio mabingwa. Tujiandae kusherehekea wananchi. Sherehe hizi hatuzisherekei leo wala kesho, tunasubiri tubebe treble. Sijui unaijua treble ya wazungu? Unajua kuna treble zile za kibongobongo, zile za kwenye kilikuu, zile za kutembea na kikombe cha ngao, alafu unasema na ligi na FA, alafu unaandika treble. Ile sio treble. Treble lazima kuwe na michuano ya kimataifa ndani yake. Kwa hiyo tunakaribia kuichukua ile treble. Sasa tuna makombe mawili ndani, lakini lile moja la ngao ya hisani lile tunaliweka tu kama mgongo wa kusema hili ni kombe dogo. Tunataka tuweke lile heshima ya treble. Kwa hiyo nani Singida amewaona nadhani sasa hivi wanavyocheza nusu fainali uhakika tunaenda kuishinda ile mechi na tunaingia fainali, na hii mechi ya Confederation nayo ni uhakika ambao tutamalizana nayo.
Vipi arudi?
Afate nini? Akitaka yeye, akiona hapana mfaa arejee, akiona hapamfai atafute chaka. Sisi wanaocheza ndio tunawashangilia leo. Hawa vyuma vimetia chuma nne, ina maana sisi tuache kuwashangilia vyuma hivi tuende tuanze kumbembeleza mtu?
Wanasema kama wao wanachokidai ya kwamba mnambembeleza sana, kama mna uwezo mumwachie.
Kaka, sisi hatumbembelezi mtu. Tunachoangalia ni viongozi wetu wanasema nini. Wakisema kwamba mzigo uendelee, mzigo utaendelea. Na najua kwamba kama yeye anaona kesi imemshinda TFF, aende kasi akamalizana na sisi kasi. Akishindwa sisi tutajua tutamalizana naye vipi. Chini ya Engineer Hersi, chini ya Ghalib Said Mohamed, tutajua tutamalizana naye vipi. Lakini sisi yale hayatuhusu sana. Yeye sisi yanayotuhusu ni kushangilia tu, kushangilia wale ambao wanaitumikia jezi ya Yanga. Mmoja wapo ndio hawa kina Fiston Kalala Mayele, hawa kina Mudathir Yahya basi. Hawa ndio vyuma ambao sisi tunawashangilia.
Umemtaja Engineer Hersi Said, lakini ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya soka Young Africans ambao waliahidi mambo mengi sana. Ubingwa mara ya pili tayari mnachukua, msimu uliomalizika mnachukua mkiwa kama unbeaten. Pengine labda ahadi ya uwanja unamwambiaje?
Kwanza kwa namna ya pekee, kwanza nipende kumshukuru Engineer Hersi Said kwa ahadi alizotugaia. Kwa sasa apewe maua yake, kwa sababu kwenye swala la ubingwa tayari tumeshawini, na kwenye swala la michuano ya kimataifa tayari tunaona dalili njema, hata tulipofika sio pabaya, ni pazuri. Kwa hiyo kwa sasa engineer apewe maua yake. Swala la uwanja ni swala la muda mrefu, haliwezekani likawa swala la muda mfupi, kwa sababu eneo tulilopo pale Jangwani ambalo tunapenda sisi uwanja wetu uwe pale lina kamgogoro fulani hivi, kuna watu wamevamia eneo letu. Kwa hiyo yale mambo ya kisha, kwa imani yangu mimi na mashabiki wote wa Yanga, injinia anatujengea uwanja pale, tena haimalizi katika muhula wake wa miaka 4. Kwa hiyo uwanja Jangwani mimi najua utakuwepo na ninamwamini Engineer Hersi. Kwa sasa ninachomuomba adili a focus na timu yetu isishuke, tuwe na consistency. Hili ndio kubwa, consistency ya matokeo na consistency ya mataji.
Umezungumzia kuhusu swala la Engineer Hersi Said, lakini pia tutoke huko turudi katika michuano ya kimataifa. Young Africans wanaenda kucheza katika ardhi ya South Africa, wao wakiwa na umoja wao, Mamelodi Sundowns pamoja na Marumo wameshikana kama pete na kidole kuhakikisha timu hizi mbili zinafanya vizuri kimataifa. Amuogopi labda pengine Marumo akapewa silaha za Mamelodi Sundowns?
Kaka, ili booster lilitengenezwa kwa ajili ya Champions League. Kwa hiyo yani hata huyo Mamelodi kama anaongezeka kwa Marumo, sisi ili booster lilitengenezwa kwa ajili ya Champions League tu. Ikatokea tu one mistake ndio tukaangukia kwenye Confederation, na ndio maana unaliona dalili zote za kulibeba tunazo. Kwa hiyo kama Mamelodi anamsaidia Marumo, wajiandae kula chuma. Sisi tutapiga Marumo na huyo Mamelodi wake. Yaani tutampiga Marumo na huyo Mamelodi wake. Sisi tunataka tuvunje ile rekodi ya kwamba timu za Tanzania zikifika pale South Africa hazijawahi kufungwa na timu kutoka Tanzania. Sisi ndo tulivunja rekodi ya kumfunga Mazembe nyumbani kwake. Sisi ndo tulivunja rekodi ya kumpiga Monastiri hapa. Sisi ndo tumevunja rekodi ya kwenda kumpiga Klabu Africain na kumngoa nyumbani kwao. Sisi ndo tutakaovunja rekodi ya kwenda kumpiga Msauzi kwenye kiwanja chake cha nyumbani, kiwanja cha Madiba kile. Sisi ni kama second home kwenye mataifa ya Afrika. Yaani ukiacha Tanzania, South Africa ni taifa la pili ambalo linafanana kwa ukaribu kitabia, kila kitu na Tanzania. Kwa hiyo pale si ni nyumbani kwetu na tutaenda kumpiga Marumo pale pale. Kaka, safari alfajiri na sisi tutakuwemo.
Mtani umemuona jana?
Mtani kapotea hivi, bado anashiriki? Bado anacheza? Nimeona semaji hata jezi avai, anavaa kanzu tu. Nakwambia aje, semaji sasa hivi hata jezi za klabu yake havai, anakula kanzu utafikiri sheta hafifu. Sasa mimi nakwambia jambo moja, mimi ninavyojua wale sasa hivi wanacheza mechi za kirafiki. Maana jana Chamazi hapa kiwanja hiki kinaingiza watu 15,000 tu, sio 10,000, lakini jana hata 200 hawaja, hata 100 hawajafika. Jana jukwaa la kule kulikuwa na watu 6. Mimi nilikuwepo hapa. Jukwaa lile la mwisho kule nyuma ya goli kulikuwa na 6. Sasa timu ishapoteana. Sasa wajipange, na nasikia kwamba wanasema wanamuongeza mkataba Kibu Denis. Wanaongeza mkataba Aishi Manula, nasikia ndo anaondoka tena. Sasa ndugu zangu wanatengeneza timu msimu ujao. Sisi ni mabingwa mara 30 kwa mwaka kesho. Mabingwa mara 30 mwaka kesho. Yaani hilo ni